Thalithan, faida ya tatu, alhathu ala birri alkhalat, kuna kuhimizwa hapa juu ya kuwafanyia wema ndugu za mama, mama wadogo, mama wakubwa, wakina mkuu, wakina odo, hawa watakiwa wafanyiwe wema hawa. Alhathu ala birri alkhalat, kwa nini? Liannahunna bimanzilati al-um, kwa sababu hakika wao kina khalati, ndugu zake mama, wapo katika daraja la mama, fil hanuwi, katika kudekeza, katika kuhurumia, washafaqa, na kuhurumia, wariaya, na katika kuchunga. Na wao pia ni kama mama, mama wakubwa, mama wadogo, nafasi zao ni hizo. Na kuna watu wengi walipowakosa mama zao wa kuwazaa, lakini ikawa mama zao wakubwa au wadogo wapo, utaona ukikutana naye mama mkubwa au mama mdogo, ile huruma yake na ule upole wake kwako na kule kuchunga kwake maslahi yako ni kama mama yako mzazi. Bali mara nyingine utakuta wanafanana tabia na mama yako, wanafanana sura, wanafanana kuongea. Ukimuona unaona kama umemuona mama yako, alkhala. Kwa hiyo kumfanyia wema ni kumfanyia wema mama.